Nikifuatilia pia vile mnazungumza, yale mnasema. Kwa hivyo nataka niwahimize muingie kwa chama cha UDA formally. Okay? Kwa sababu ukisema unaenda kwa UDA alafu unasema urudi kwangu, ni labda kwa sababu kwa register yake ama ya chama hawajaona umekuwa registered. Lakini kama we ni registered kwa UDA, utakuwa ukisema nazungumza kama UDA, hawezi tena kunituma nje, nazungumza kama mwanachama wa UDA.
Tuko huko.
So kama mtu yuko hapa ndani na haja formalize hiyo, ni vizuri mfanye hiyo registration kwa chama. Tuko hapa na National Vice Chairman wa UDA kitaifa, Bwana Lunani. Wakati tuli vunja ANC tukakuwa kitu kimoja na UDA, alafu akachukua Kelvin Lunani kuwa Deputy Vice Chair wa kitaifa wa UDA, na Lunani alikuwa chair wa ANC, na wakachukua Omboko Milemba akakuwa Deputy National Secretary General. Okay? Kwa hivyo hiyo structure, kuna viongozi wetu watatu kwa National Executive ya UDA. Mmojawapo ndio huyu tuko na yeye hapa. Alafu wakachukua officers wengine ambao walikuwa wakifanya kwa secretariat, Omulo, Mungare, Margaret, kuna Meli, Fera, waka absorb hawa kwa secretariat yao. Kwa hivyo tuko na marafiki wetu ndani ya National Executive ya UDA. Sawa sawa. Jambo la tatu, nilisema kwamba tukienda mbele, njia ni moja, tuungane tuwe kwa UDA. Na nikatabiri mapema, nikaambia watu hivi karibuni mtaona hata chama cha ODM na wengine wakikaribia kuwa ndani ya serikali. Si nilisema hivyo mara nyingi sana? Imefanyika ama haijafanyika? Sasa mimi nilikuwa nawapanga muwe mbele, hawa wengine wakija wapate mumekaa. Ha? Sasa wale wanapiga hodi na nyinyi mumekaa ndani. Nyinyi ndio mlikuwa watangulizi wa kuingia na kuungana na UDA. Sasa broad based inakuja na nyinyi tayari mlikuwa mmefanya nini? Mko ndani. Okay? Na sisi ni kuangalia mbele. Hatuwezi kuwa kama Lot kwa Biblia. Tena tunakeuka kuangalia pahali ambapo hii mambo ingine mliona kwa newspaper nini, muachane na hiyo. Sisi tulipitia kwa njia ya halali, ANC tukamalizana nayo, tukaangalia mbele.
Iko sawa.
Hakuna mambo ya kuangalia nyuma tena, kwa sababu ukiangalia nyuma utafanya nini?
Utarudi nyuma.
Eh? Si hiyo ndio ujumbe wangu kwenu sasa? So message yetu ni kusema kwamba sisi tuliamua we go forward, no going back. Yeah? Na 2027 tufanye bidii, Mheshimiwa William Ruto apate ushindi.
Two term. Two term.
Asanteni kwa kuchukua wito na kutafuta ndugu yenu. Nafikiri hata yeye mahali yuko anajisikia ya kwamba ana wale wanamhenzi na mmempa nguvu.
Kitu ya kwanza ndani ya akili yetu tunataka tujue ya kwamba kitu inaitwa ANC haipo, ilifungwa na ni kaburi la sahau. Kitu cha pili ni kwamba sasa sisi kama tunataka kutafuta uongozi wa taifa hii ni lazima tuingie ndani ya UDA. Na kuingia ndani ya UDA si kwa maneno tu, ni lazima tuonyeshe kwa vitendo. Hivi vitendo ni lazima sisi wenyewe tuweze kujiandikisha, sisi wenyewe tuweze kurudi grassroots, tuweze kufanya nini? Kurecruit wanachama ama wafuasi. Kufika hapo tutakuwa tunaonyesha nguvu zetu ni gani, kwa sababu siasa ni hesabu, na siku hizi siasa imeanza kwenda scientific. Watu wanapiga hesabu, mtu anakaa anasema nikichukua Narok inaweza balance na Laikipia, ama nikichukua Laikipia inaweza balance na Kilifi. Kwa hivyo sisi nguvu zetu kumpa Musalia nguvu ni lazima tujipange, tuone namba zetu kwanza hapa Nairobi zinaweza balance za kina nani.
Allow me, members, Muyamire. Yes. Muyamire abole English board. Just introduce three people who will speak after so that you.
Musalia Power. Ruto. Tumekuja hapa kwa ufupi.
They have identified themselves who they are.